Nimegundua wazi ya kwamba kukaa na kusikiliza ni kazi nzito kuliko kusimama na kuongea, kama huna habari. Kwa hivyo mimi nimejua hilo, kwa hivyo lazima niwapongeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu mmekiri wazi ya kwamba Bwana ametupatia mahali. Haleluya. Ametupatia wapi? Sina watu. Ametupatia wapi? Haleluya. Alafu kisha akatupatia, haleluya. Alafu akatupatia nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho akatupatia zawadi ya pekee ya malaika spesheli kwa ajili ya kambi. Na kwa kufanya hivyo tumeendelea kumtukuza. Asante, asante sana. Na kwa sababu hiyo tumeendelea kujua wazi kwamba tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Na ndio maana pamoja na kuhudhuria katika kambi la mwaka huu, Bwana ametuagiza kwa mara nyingine tena, amesema nasi tusije mikono nini mitupu. Na kabla hatujakatizwa asubuhi, nilikuwa nikitoa maelekezo sahihi kabisa ya kwamba kwa nini tunamtolea Bwana sadaka huku tukimsubiri. Nikakwambia ya kwanza ni ishara ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahesabu baraka za Bwana, namna alivyokupigania. Basi hata kama hajakupa gari, amekupa uhai. Haleluya. Hata kama hajakupa faida kubwa kwenye biashara, wewe ni shahidi wazi kwamba Mungu amekupa riziki ya kila siku. Haleluya. Hata sasa tuna sababu ya kumshukuru Bwana. Namba mbili ni ishara ya dhati kwetu kumwabudu Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ibada bila matoleo haijawa ibada kamili. Kwa hivyo tuna ibada makini ya matoleo. Lakini jambo jingine ni ishara ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomtolea Bwana sadaka yako ya shukurani, una imani ya kwamba unatikisa mkono wa Bwana wa kuendelea kukubariki. Haleluya. Na mwisho ni ishara wazi kwamba Bwana ametuagiza kushiriki utume. Haleluya. Sadaka yetu, sadaka yako ni sadaka makini kwa kanisa letu, maana kanisa letu na utaratibu makini kabisa wa kuchukua sadaka yako hapa, zaka yako hapa, sadaka yako ya shukurani hapa na kufanya kazi kwa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa maneno hayo machache, naomba umpongeze jirani yako kwa dhati kabisa. Mpongeze jirani yako. Haleluya. Ndugu yangu, ukipongezwa, nimekukumbusha asubuhi, wala uonyesha tabasamu la Kikristo. Jioni ya leo tunakwenda tena kwa tafakari nyingine fupi ya neno la Bwana linalojenga tofali juu ya kuendelea kumsubiri Kristo huku tukienda. Nitakwenda nikimsubiri Kristo. Shika Biblia yako, soma pamoja nami, maana kimsingi tunapaswa kusoma. Haleluya. Soma pamoja nami kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 aya 11 mpaka 13. Tutaruka tutasoma aya 17 na 18. Baada ya mkazo mfupi, yatosha jioni ya leo kuhesabu kwamba ni siku nyingine ya pili ya kambi letu imekatika.
Ninapoongea hivi na kusubiria wewe ambaye umeenda yaliyomo, ili walau upate Petro wa pili alipo, na wala sio dhambi, nimeruhusu, maana ndiye mhubiri. Ninajua shida ya wasikilizaji wangu mahali pengi. Kama umefika sasa, sema amina. Na hakikisha unasoma kwenye Biblia takatifu na sio simu takatifu. Naam. Biblia inasema aya 11. Basi imesemaje? Basi tena neno basi ndilo ambalo liko kwenye fungu letu kuu. Fungu letu kuu limeanza na basi myaonapo hayo. Kwa hivyo neno basi linataka kuchukua kama ni ndio mwanzo wa hitimisho. Mwanzo wa hitimisho au conclusion. Okay? Anasema basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Aya 13. Lakini kwa kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Aya 17, kama hautajali shuka hapo chini nikiruka aya zingine, lakini nakuja aya 17 anasema basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuuacha uthibitifu wenu. Aya 18 na ya mwisho, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Haleluya. Hilo ndilo neno la Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana ndivyo asemavyo. Fafanuzi yake yaja hivi punde baada ya ombi fupi. Tuombe. Baba, asante. Tunakujia tena saa nyingine tukiomba usalama wetu, tukiomba utulivu, tukiomba mafunuo haya yakatulie katikati ya moyo wa kila mmoja wetu, maana hakika ndiyo maana halisi ya kuturuhusu kuwepo katika kambi hili, kusikia neno lako na kutayarishwa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Kuwa pamoja nasi e Mfalme, kwa fafanuzi hii fupi ya mafungu haya yakawe mbaraka kwetu sasa na hata utakaporudi, maana tumeomba na kuamini katika jina lake Yesu, amina. Biblia, naam, nimesemaje? Biblia inatuleta karibu, tena karibu zaidi, hasa inapoendelea kugusa maisha yetu ya kila siku. Haleluya. Na unapopokea onyo na kulichukulia hatua, basi hapo unakuwa umetendea haki maneno ya Mungu. Hapa nina fafanuzi fupi na msisitizo wa mafungu haya kwa njia makini na kwa fafanuzi ya roho ya unabii. Na kama hautojali, pole kukusumbua. Kama hautojali, pole kukusumbua. Pole kukusumbua. Kama hautajali, pole kukusumbua. Hapa ndani kuna vitu vitano muhimu sana naomba kushare nawe jioni ya leo. Haleluya. Cha kwanza, Mtume Petro amepozi swali makini, na wataalamu wanaliita swali hili ya kwamba si swali linalotaka majibu, linataka tafakuri ya ndani. Wanaita wataalamu rhetorical question, yani swali unaloulizwa halafu ujihoji, halafu ujue umesimama wapi. Kwa hiyo baada ya swali kuna kitu cha pili. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni nini? Kitu cha kwanza ni nini? Hivi hebu mwangalie jirani yako, ananijibu au ameniacha? Kitu cha kwanza ni nini?
Hamna watu hapa. Kitu cha kwanza ni nini? Hamna watu bado. Hivi kuna watu hapa? Wameketi wapi? Wapi? Kitu cha kwanza ni nini nimesema? Swali. Imekaa sawa? Sasa baada ya swali, kitu cha pili kwa haraka kabisa kinakuja jibu. Haleluya. Kwa kitu cha kwanza ni nini? Alafu kinachofuata jibu. Kitu cha tatu ni ahadi. Ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza ni nini? Swali. Alafu ahadi. Kitu cha nne angalizo. Kitu cha nne ni angalizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza ni nini? Swali. Alafu jibu. Alafu na cha tano na cha mwisho ni wito. Haleluya. Cha tano ni nini? Kwa hiyo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha tano, cha nne, cha tatu, cha pili, cha kwanza, cha kwanza, cha tano, cha tatu, cha kwanza, cha pili, cha nne. Haleluya. Mna akili kama mchwa. Haleluya. Kama jirani yako hajataja tangia tunataja, nyosha mkono, tumpe nafasi ataje yeye binafsi. Naam. Cha kwanza ni nini? Cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Very good. Excellent. Kama mwalimu mzuri anayetoa maksi za bure bure. Yaani hapo una 100 na excellent ndefu sio vema sana. Okay? Swali limeulizwa. Mtume Petro analiweka swali kwa mkazo makini ya kwamba mwisho wa mambo umekaribia. Kumsubiri Kristo ambaye alama zote za kuja zimeonyeshwa. Ukirudi kwenye Daniel sura ile ya 7, naam, pale ambapo hivi ni Daniel sura ya 7? No, Daniel sura ya pili. Nebukadnezar aliota ndoto ipi? Kichwa cha dhahabu, sura ya pili, ambayo ina equivalent na sura ya 7 ya wanyama. Very good. Kwa hivyo inasemwa kabisa ufalme wa Babeli, ufalme wa Medi na Wajemi, ufalme mwingine na ufalme wa Rumi. Halafu sasa hivi maisha tunayoishi sasa, tuko kwenye ufalme wa nusu udongo na nusu nini? Tunangojea kitu gani? Jiwe. Yaani hizo zote ni hesabu za kukujulisha kwamba mambo yamekaribia. Haleluya. Mtume Petro kwa kujua hilo, nisikilize. Mtume Petro kwa kujua hilo, nisikilize. Umeinama, nisikilize. Nimekamata, umeinama, nisikilize. Ukijua hayo yote, ukijua mambo hayo yote, anakuambia hivi, saa itakapofika mambo yote yatafunuliwa wazi. Na ikiwa mambo yatafunuliwa wazi, sisi inatupasa tuishi maisha ya namna gani? Hilo ndo swali la Mtume Petro. Haleluya. Bado hujanielewa, bado hujanipata vizuri. Hivi mambo yakifunuliwa yanakuwaje? Yakifunuliwa yanakuwaje? Wazi. Wazi ndio nini? Wazi, fafanua zaidi. Wazi, wazi ndio nini? Hadharani. Mambo yote yanakuwa bayana, mambo yote yanakuwa live, mambo yote yanakuwa mbashara. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo Mtume Petro hapa anakutaka we mcha Mungu wa Bwana unayesema nitakwenda nikimsubiri Bwana, mambo yako yakiwa wazi, je, utasimama?
Naam? Bado Mtume Petro anakagua hivi, anaona kabisa kuna mtu fulani bado hajaanza kutafakuri. Hebu angalia zile kona kona zako ambazo mzee wa kanisa hajui, shemashi hajui, mchungaji hajui, zikiletwa na Yesu zikabakia wazi. Maana utaficha wazee, utaficha mzee, amini mchungaji, utamficha shemashi, lakini je, una uwezo wa kumficha Mungu wewe? Na kama hauna uwezo wa kumficha Mungu, mambo yako yatakuwa wazi. Hamjanielewa. Wachawi wote simameni juu. Pasa unataka tusimame utuambie nini? Nataka msimame mniambie kwa nini mnawanga usiku, msiwange mchana kweupe, kila mmoja ashuhudie. Unaficha nini wakati vitu vyote vitakuwa bayana? Naam. Kanisani watu wote wanatembea kama mashemashi wa zamu, wote mashemashi wa zamu. Mtaani je? Hamjaelewa vizuri. Siku moja bwana, sina watu. Siku moja bwana, ndo wameamka sasa. Siku moja bwana, si tukaenda kambi kijijini huko. Na kawaida yangu tukifika huko, acheni nyinyi mnatulaza hoteli ni nani kule, wenzenu tunalazwa kwenye vijumba vidogo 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 hivi, halafu vina kitanda cha kupigiliwa kwa mambo. Na nikaenda kwenda kukagua kile kitanda, nikatesti kulala, nikagundua miguu imetokezea kwa hivi. Piga hesabu, nikasema hapa dawa ili nilale vizuri nipige kitu moja inaitwa diagonal, kona ya kitanda mpaka kona ya kitanda. Nilipoingia nikafiti, nikasema hapa panalalika. Basi mnacheka, niishie hapo. Naam. Nikaenda toilet. Kufika toilet bwana, unapojisaidia inaitwa nusu passport. Yaani unaweza ukawa unajisaidia hapa, jamaa anapita, "Hey, oya oya." Hiyo inaitwa nini? Nusu passport. Nikasema bomba. Nikaenda bafu. Kufika bafu nikakuta wamenifanyia favor ya kitu kimoja nakipenda sana, wameniwekea jiwe kubwa zuri, ili mnajitia wa mjini nyie. Huko ndo tulikotoka. Nikaona lile jiwe limetulia vizuri sana. Nika testi, nikasema hapa manini? Makakala, magakala mwisho. Kashangilia. Sasa kalivyojengwa, ukiwa unaoga miguu inaonekana mpaka kwenye magoti. Alafu ile sandarusi imefungwa hapo katikati mpaka hapa, tena nusu passport. Basi nikarudi nikawaambia wenzangu, jamani, kuoga kwa mujibu wa lile bafu nilivyoliona, kuoga ni usiku tu. Wakanambia, pasta, umeanza. Unaanza kutupa masharti wenzio bila mpangilio. Saa mmoja ni mbishi kweli kweli, akasema mimi ndaoga saa 9 mchana. Kweli bwana, saa 9 mchana akachukua ndoo yake, kajaza maji. Kifaa kingine cha bafuni ni nini? Kuna watu wanawahi viti. Sisi hatujawasumbua kwenye kanisa lao. Asante sana kwa kuwadhibiti. Mnasema wanawake ni jeshi kubwa, hamna, watoto ndio jeshi kubwa.
Ninyi wenye mashahidi. Hivi nimeishia wapi pale? Mngekuwa mnakumbuka mafungu hivyo, tungekuwa tumeenda mbinguni. Sasa wale jamaa kachukua zana zake kaenda bafu saa 9 jua linawaka. Kafika kule kaweka vizuri lile jiwe, kaliona limekaa, maana niliwasimulia, akasema safi kabisa. Sasa akaanza kuoga, kapiga sabuni ya kwanza, kapiga sabuni ya pili ili kujitakasa uzuri. Ili anapiga kopo kichwani, akasikia mama mmoja anasema, Baba Mwadila. Akajua nimeonekana. Si akachuchumaa. Sasa kawaida sisi Wasukuma tunajua moja. Mama watu akipiga Mwadila sio amesimama, anasema Mwadila. Sasa bwana, sasa sisi tulikuwa kwenye kile chumba tunafanya maandalizi ya mafungu, tumegawana vipindi. Tunakuta mwenzetu anakuja amerusha ndoo kukulu huko. Tuambia nini? Akasema bwana acheni, mambo ni mbashara. Swali ni hili. Mtume Petro ana maana hapa, swali lake ni hili: mambo yako unayoishi leo yakiwa hadharani. Basi ndio hoja ya Mtume Petro. Yakiwa hadharani, je, utasimama? Na anasema mambo haya yote yatafunuliwa, yatafunuliwa ndugu na dada, wala usijifiche ukasema hawanijui, hawanijui huku. Ndio, hatukujui, lakini Bwana anafuatilia. Maana saa ya hukumu, Biblia inasema hivi, Mhubiri, kama utaenda kuitembelea Mhubiri 12 aya 13 na 14, anasema kila jambo litaletwa hukumuni, likiwa la sirini au la wazi, likiwa baya au likiwa zuri, vyote vitaletwa hukumuni. Kwa hivyo unaposema ninakwenda nikimsubiri Kristo bila matengenezo ya kutosha, unatwanga maji kwenye kinu. Na hatuna haja ya kukubembeleza, kupaka paka, mtu wa Mungu, huu ni udhaifu tu, tuendelee. Saa ya hukumu inakuja. Na hapa roho ya nabii inasema hivi, ikiwa mambo hayo yote yatakuwa hivyo, imewapasa kuwa katika maisha ya namna gani? Biblia, roho ya nabii inasema katika kitabu kile cha Gombo la tano la Shuhuda za Kanisa cha Kiingereza, ukurasa wa 233, anasema mwisho wa mambo yote umekaribia, ishara zilizotabiriwa katika maandiko zinatimia upesi. Hili linapaswa kumwongoza kila mfuasi wa Kristo kuishi maisha matakatifu, maisha ya maombi, maisha ya kusoma neno la Mungu, maisha ya kukesha kiroho, maisha ya utakatifu ndiyo salama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekugombeza. Nimekugombeza. Pointi ya kwanza ni nini? Swali. Ya pili ni nini? Jibu. Jibu, Biblia na Roho Nabii vimekubaliana ya kwamba jibu sio jingine, jibu ni kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi maisha matakatifu na ya utauwa. Hilo ndilo Bwana alilolisema na kuliagiza. Tunapaswa kuishi maisha matakatifu, ndugu na dada. Hakuna ujanja kwenye hili. Maisha matakatifu. Kamera ya mbinguni inapokuwa ikitembea tembea duniani, ikuone unaenda kutembelea watoto yatima, ikuone unasaidia mama wajane, ikuone unatembelea hospitali ya Bugando, unapanda ngazi mpaka kule juu. Hakuna shangazi, hakuna mjomba, hakuna nani, isipokuwa unasema kuna mcha Mungu hapa amelazwa. Wengi wengi ukipanda ngazi za Bugando, aidha baba mdogo au mjomba au nani amelazwa. Kuna siku umepanda zile ngazi unasema nakwenda, kuna mcha Mungu wa Bwana mmoja nikaombe naye. Nimewagombeza. Maana takwimu ni rahisi tu. Yesu anasema atakapokuja atabagua kondoo na mbuzi. Mkono wa kuume ataweka kondoo, atasema nilipokuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilipokuwa hivi mkanitendea, nilipokuwa sina nguo mkaja kunivisha. Mahitaji madogo madogo, lakini yanaonyesha ndiyo tabia ya Ukristo. Haleluya, haleluya kanisa. Tunapaswa kuishi maisha matakatifu na maisha ya utauwa. Jambo la tatu. Jambo la ngapi? Jambo la tatu. Lakini hapa imesemwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume cha Kiingereza ukurasa wa 51, anasema hivi: utakatifu sio hisia ya muda mfupi wala msisimuko wa kiroho, ni kujisalimisha kabisa kwa mapenzi ya Mungu na kuishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Haleluya. Nimetiwa moyo kuliko maelezo. Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Kila lililo kusudio lako Bwana atafanya. Haleluya. Bwana atafanya, wala hakuna mashaka juu ya hilo. Nami sina mashaka kabisa, maana Bwana atafanya. Lakini namba tatu ni ahadi. Nitakwenda nikimsubiri Yesu. Hivi unamsubiri mtu ambaye hajaahidi kurudi? Haleluya. Atarudi. Yesu atakuja na hakuna mashaka juu ya hilo. Unajua, nilipokuwa nikisoma habari za Petro, Petro aliathiriwa sana na wale wanaokebehi, kwa Kiingereza wanaitwa scoffers, wale ambao unasema kitu wenyewe wanabeza tu, ona huyu hamna kitu, angalia tangia enzi za babu zetu inasema Yesu atarudi na hajarudi mpaka leo. Wale scoffers walikuwa wanamathiri sana Petro. Mahali pengi Petro amekuwa akisema hii ahadi ipo na Yesu atarudi, na ameendelea kukaza hivyo. Haleluya. Hivi unamfahamu nzi? Muulize jirani yako, unamfahamu nzi? Amesema anamfahamu nzi, kwamba wa Kiswahili au wa Kizungu anawafahamu wote. Sasa habari ni hii, naomba nikwambie. Habari ni hii kuhusiana na nzi. Nzi anaishi kwa siku 7 tu, yaani amekufa kwa uzee wa mkongojo. Naam? Sina watu. Siku ngapi? 7. Sasa ukutane na nzi wa siku 6, kesho atakufa kwa uzee. Anamwambia nzi wa siku 3, siku 4, enzi zetu. Naam? Anamwambia enzi zetu tulikuwa tunaruka toka hapa mpaka sokoni center na kurudi. Swali, enzi zao lini? Kumbuka anaishi siku 7 tu. Na anasema enzi zetu, enzi zao lini?
Jumatatu au Jumanne iliyopita. Na sasa Mtume Petro hapa anasema nzi ni nafuu kwa lifespan au maisha yake kwa mwanadamu, lakini sisi kwa Mungu tunaishi kwa sekunde chache tu, maana kwa Mungu siku moja sisi ni miaka 1000. Tunaishi muda gani mbele za mbingu? Halafu tuseme tangia mababu zetu wameendelea kuishi tangia mababu zetu, Yesu hajarudi. Ngoja nikwambieni, Mungu hajui kuwahi wala kuchelewa. Sina watu. Sina watu. Natangaza hivi mbele ya kanisa la Mungu ya kwamba Mungu hajui kuchelewa wala kuwahi, na kila jambo analifanya kwa wakati, kama alivyofanya mpango wa ukombozi kwa mwanadamu. Yesu akaja akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Haleluya! Amejaa neema na kweli. Swala la ukombozi litatimia tu, maana haiwezekani Yesu akafa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako, halafu asije kuja kutuchukua. Mimi sijaelewa. Atakuja ni sawasawa na rafiki zangu Msukuma wa Magu pale, ameshalima, amelima mpunga wake vizuri kabisa, amefukuza ndege. Ni kufanyaje kufukuza ndege wasile mpunga? Amehamia, amehamia, sio hajahamia, amehamia. Sasa mpunga ndo umekomaa, umeinama na umeinama. Anasema naondoka zangu kwenda likizo Dubai. Ana akili. Saa ya mavuno atakuja. Huyu tunayemsubiri akija, tunamsubiri na anakuja, ila anasema anapokuwa akionekana kuja na kujitayarisha kuja, sisi tunapaswa kwenda tukimsubiri Yesu. Haleluya. Fanya matengenezo ya kutosha. Fanya matengenezo ya nini? Ya kutosha. Namba 4. Namba 4 nimekuambia nini? Nimekwambia nini namba 4? Jirani yako tena ametaja. Ametaja namba 4 ya kwamba kuna angalizo. Haleluya. Angalizo ambalo Mtume Petro amelisema na kuchonde chonde, mtakatifu wa Bwana, usije ukaingia kwenye madanganyo. Dunia imejaa madanganyo, na wito wa Petro ni kusimama kwenye kweli kwa kina. Anasema watakao kuwa salama katika nyakati za siku za mwisho, tunapomsubiri Yesu Kristo, maisha yao, akili zao zitakuwa zimezama kwenye neno la Mungu, si kubabaisha babaisha. Maana Ibilisi anaendelea na madanganyo, anaendelea na matoleo mapya ya madanganyo, na wengi wanadanganywa. Ndipo Mtume Petro anasema jihadhari, uwe na angalizo, usije ukaingia kwenye madanganyo kama wengine. Sasa hivi tunavyoongea, kuna wengine wametoka kanisa hili la Waadventista wa Sabato, wameshaanza kutangaza kwamba hakuna utatu mtakatifu, kuna uwili mtakatifu, na wengi wanawaandamia kwenda kuungana nao. Usidanganywe. Haleluya. Na wengine sasa wameingia kwa dini nyingine imekuja hivi karibuni, inataja kwamba tarehe 31 si mwezi gani mwaka 2030 na kitu, eti Yesu anakuja, ametaja tarehe. Katika mikutano hii tunayomsubiri Kristo ya makambi ya mwaka huu, utakapohudhuria yale mafundisho makuu, utaelezwa signal sahihi ya kurudi kwa Yesu, lakini si kutajwa kwa tarehe. Yaani ukimwona mtu ametaja tarehe, wewe ondoka tu taratibu, usianze ubishani, maana ukianza ubishani utapoteza calories bila tatizo. Muache tu hapo. Tusiingizwe katika madanganyo. Haleluya. Jambo la tano na la mwisho, la tano na la mwisho, wito, kukulia neema. Kukulia neema. Biblia na roho ya unabii vimeungana hivi, vinakupendekezea mtakatifu wa Bwana. Kila unapojifunza neno ndio, kila unapoelewa ndio, chukua hatua.
Yaani hakuna sababu ya kuwa na maarifa mengi usiyoyafanyia kazi. Nina watu sina. Nina watu sina. Tutajifunza masuala ya unabii katika juma hili. Tutajifunza mambo mengi katika juma hili. Haijalishi kuwa na mafundisho na maarifa mengi ambayo mtakatifu hujachukulia hatua. Ni lazima uchukue hatua. Ukiambiwa habari ya utunzaji wa Sabato, hivi ndivyo Bwana anavyotaka iwe, chukua hatua. Haleluya. Nimewagombeza wacha Mungu wa Bwana. Nimewagombeza. La. Hapa ndipo Bwana anaposema mikutano ya makambi ni mikutano ya kiroho. Watu wajifunze, watu wakumbushwe, watu waishi sawasawa na ukweli waliokwisha kuupokea na sio vinginevyo. Haleluya. Biblia na roho ya nabii vinanitia moyo sana katika andiko. Vinaniambia ya kwamba kumbe baada ya kuwa na shukurani kwa Bwana tuishi maisha sawasawa na ukweli tulioupokea. Na katika mikutano hii, ndugu na dada, utakutana na maandiko yenye kina. Wakati mwingine tunajifunza mambo mapya, maana kanisa la Mungu linakuwa, kanisa la Mungu ni karakana. Wengine wameshafika kwenye sehemu ya finish polishing na kila kitu, wengine tuko hapa katikati, wengine ndo kwanza mbao zimetoka msituni zina magakala mengi, lazima vianze kutengenezwa. Wote sisi Bwana anatuona kuwa sawasawa. Wala wewe uliyefika mwisho kwenye finishing usimuone huyu aliyekuja huku ya kwamba yeye ndio hafai. La, yeye naye amefika katika saa hiyo, ameokolewa na wote. Kumbuka, aliyekuja saa 1, aliyekuja saa 5, aliyekuja saa 10 na saa 11, wote tutalipwa dinari mbele za Bwana, wote tuko sawa. Haleluya. Wangapi wanasema jioni ya leo, kwa kweli Petro amekuwa mbaraka? Haleluya. Petro amekuwa nani? Mbaraka. Maana lile swali unapaswa kujiuliza kila unapotembea njiani, ikiwa mambo haya ninayoyafanya yatakuja kuwekwa wazi, ninapaswa kuishi maisha ya namna gani? Usiache kuweka jibu, napaswa kuishi maisha matakatifu tena yenye utauwa. Lakini namba 3, tembea kifua juu, nitakwenda nikimsubiri Yesu, maana anarudi, maana anarudi. Ukiimba, ninatembea nikimsubiri Yesu. Ukiwa unalima, ninatembea nikimsubiri Yesu, maana atakuja. Ukiwa kwenye biashara zako, sema ninatembea nikimsubiri Kristo. Na jirani yako akiuliza kuna nini, mwambie Yesu anakuja. Haleluya. Lakini angalizo, simama kwenye neno, simama kwenye neno, usiyumbishwe, usiyumbishwe asilani. Na mwisho, kuwa katika neema. Ngapi wanasema Yesu tusaidie? Kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba? Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Mahona, njoo utuweke mikononi mwa Bwana. Njoo utuweke mikononi mwa Bwana.
Na natamani uombee kanisa hili makundi mawili yafuatayo kwa kina. Leo kabisa mapema, siku ya pili ya kambi letu la hapa Kishiri. Naomba unisaidie kuweka mikononi mwa Bwana makundi mawili yafuatayo. Kundi la kwanza. Kundi la kwanza. Kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni la watu ambao watachagua kubatizwa wakati wa kilele cha kambi hili. Kilele cha kambi hili lazima tuingie kisimani kubatiza. Hata mmoja tutabatiza. Hata mmoja. Yaani ikiwa ni wewe peke yako tutakubatiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, yupo miongoni mwetu? Maana pasta yuko hapa kuombea. Nyosha mkono, pasta anakwenda kuombea. Nyosha mkono. Nyosha mkono, pasta anaenda kuombea. Bwana akubariki. Tembea tu njoo mbele. Tembea hata peke yako tunakubatiza. Tembea tu njoo. Tembea njoo. Kama jirani yako ana hofu na mashaka, mshike mkono njoo naye. Wachungaji wako hapa na wazee wa kanisa wako hapa tayari kukusaidia. Tembea tu njoo. Wewe ni wa thamani sana kwa Kristo. Na tunatamani tumwambie Bwana, wewe tutakapokuwa tukifunga kambi hili la kihistoria, kambi la kiroho, wewe uwe miongoni mwa watu watakaobatizwa. Tembea tu njoo. Mlete tu rafiki yako, mlete tu jirani yako, maana kwa kweli wewe ndiwe wa thamani kuliko chochote. Mungu akubariki. Mungu akubariki binti yangu, asante sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Je, kuna mwingine? Asante sana. Kuna mwingine mahali? Wachungaji mpokeeni. Bwana akubariki sana binti yangu. Kuna mwingine mahali fulani? Tembea tu njoo. Mtie moyo rafiki yako aje. Jambo hili sio jepesi. Jambo hili ni zito sana. Maana unasimama kwa uzima na mauti. Na hapa tupo kuhakikisha kwamba kila mmoja anaokolewa. Asifungiwe hata mmoja nje. Maana tupo kwa ajili yake. Bwana akubariki sana. Tembea tu njoo. Tembea tu njoo. Tembea tu njoo. Asante. Tembea tu njoo. Tembea njoo. Ikiwa kuna mtu anakuja kupitia nyuma yako, mpishe njia aje. Aje kwa Bwana. Bwana akubariki sana. Tembea njoo. Kabla hatujaenda kundi la pili, tutakwenda kundi la pili dakika chache zijazo. Kundi la kwanza. Kundi la kwanza. Tembea njoo kwa ajili ya ubatizo. Tembea tu njoo. Mungu akubariki. Tembea njoo. Fanya maamuzi mazito. Mungu akubariki. Asante. Tembea njoo. Mungu akubariki. Asante. Mungu akubariki sana. Haya ni maamuzi mazito sana na Yesu ameyaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameheshimu. Haleluya. Bwana akubariki sana mzee wangu. Asante sana. Bwana akubariki sana. Asante sana. Bwana akubariki. Hivi ndivyo Bwana atakavyokwenda kufunga historia ya maisha yetu. Sisi sote tunajua mahali tuliposimama. Asante, tembea njoo. Mungu akubariki sana. Asante sana. Bwana awabariki. Msaidie rafiki yako. Siku moja itaandikwa kwenye vitabu ya kwamba ni fulani alinitia moyo kufanya maamuzi. Ni fulani alinitia moyo kufanya maamuzi. Bwana awabariki sana. Asante. Pastor Maona, utaomba kwa ajili ya ile kundi la kwanza. Kundi la pili utaombea mkutano wale wenye ajenda maalum katika mkutano huu. Wanasema, Kristo, tumekuja kwenye kambi hili, ajenda yetu tusaidie, ajenda yetu tusaidie. Na ajenda za watu wengine ziko mioyoni, lakini nyingine ziko kwenye sanduku hili. Bwana aanze kushughulika nazo. Na ikiwa wewe unatamani kuwa miongoni mwa watakaobatizwa, tembea tu njoo, maana pasta anakwenda kuomba. Hatutamani mlango ufungwe kwa ajili yako, lakini ikiwa una ajenda, hii ni saa ya pekee kusogea katika madhabahu tena kwa mara nyingine. Unasema asante sana. Mlango unataka kufungwa.
Kuna marafiki wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana akubariki sana rafiki yetu. Mungu akubariki sana. Anasema wale watakaonikiri mbele za watu, mimi nitawakiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Yesu anasema hilo. Bwana awabariki sana. Na ikiwa una ajenda nzito kabisa, unasema pastor, mimi na ajenda nzito kuliko wote, na ajenda yangu ni Bwana mpaka aingilie kati. Unasema upo kwenye mkutano huu, ajenda yako ni kubwa, ni mpaka mbingu ziingilie kati. Nyosha mkono, maana mchungaji anakwenda kuomba. Nyosha mkono juu kwa ajenda yako nzito. Bwana na akutendee. Bwana na akutendee. Basi tuombe.
Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jioni ya leo tunaendelea kulitukuza na kulishangilia jina lako. Wema wako na upendo wako umeendelea kuonekana katika mikutano hii. Na hata jioni ya leo umeruhusu mtumishi wako Pastor Mlozi amelifunua neno lako mbele yetu, tunasema jina lako litukuzwe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, neno lako limejaa ahadi tele. Wewe umesema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, nasi tunakuja mbele zako kwa ujasiri, maana ahadi hiyo ni ya kweli, ni ndio na ni amini. Jioni ya leo tunaomba kwa ajili ya watu ambao wamejitoa mapema sana, wametembea kwa ujasiri pasipo kuona aibu yoyote, wakaja hapa mbele, nao wanakiri kuyatoa maisha yao, na wanatamani katika miisho ya kambi hili waweze kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Kundi hili zuri tunalikabidhi mikononi mwako, maana hata hivyo tunajua sasa kuna furaha mbinguni kwa ajili ya hawa watu waliojitoa. Na hivyo jioni ya leo ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaomba endelea kuwalinda, endelea kuwapatia afya njema, endelea kuwafanya wahudhurie kambi hili mpaka miisho yake, ili baraka mbalimbali zinapoendelea kumiminika katika kambi hili wakawa miongoni mwa watu watakaopata baraka tele, hasa kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Na kabla hawajabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, wabatize kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Asante kwa kuwa utatenda. Lakini Baba, tupo kundi jingine tulionyoosha mikono yetu ya kwamba lipo jambo zito ambalo tunapotazama sisi hatuna uwezo wa kulikabili. Na kwa kuwa wewe ulitoa mwaliko, njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunakuja kwako sasa tukiitikia mwaliko huo. Hebu kila mmoja aliye na changamoto kubwa kabisa na ambayo ameileta kwako katika makambi haya, huenda mwingine ameandika na kuweka katika sanduku la maombi, lakini mwingine huenda na haja yake ndani ya moyo wake, na kwa kuwa unaifahamu Baba na Mungu wetu wa mbinguni, ninakuomba ututue mizigo yetu, tutue mizigo ya magonjwa, tutue mizigo ya wasiwasi, tutue mizigo ya matatizo ya kiuchumi, tatua changamoto za familia zetu, lakini zaidi ya yote katushindie katika dhambi tunayopambana nayo, ili tunapokuwa tukikusubiri, tukakusubiri tukiendelea kukua katika neema na tuandaliwe kukutana nawe mara ya pili. Asante Baba kwa kuwa hata mikutano yetu hii utaendelea kuibariki, utaendelea kusimamia vyombo vyetu, utaendelea kutoa afya kwa wahudumu wote na viongozi wote, lakini pia utawezesha washiriki wote kuungana hapa kila siku kwa ajili ya kulihimidi jina lako. Baba, tunapokuwa tukihitimisha ibada jioni ya leo na kupisha vipindi vingine, endelea kuwa pamoja nasi.
Faraja yako na amani izidi kutawala ndani ya mioyo yetu. Asante kwa kuwa umesikia kuomba kwetu. Asante kwa kuwa umetenda, maana tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amina.
Haleluya. Naamini wote tumebarikiwa kwa pamoja kupitia katika mahubiri haya ambayo yameendeshwa na Pastor Mlozi. Naamini wote tumebarikiwa. Na sasa ndipo tunapohitimisha kipindi chetu cha jioni ya leo. Ninapenda kuwakaribisha tena katika kipindi cha programu ambazo zitakazoanza saa 1:30 ambazo zitakazoendeshwa na kanisa la Kishiri kupitia idara. Napenda kuwakaribisha. Mungu awabariki.